Tunaendelea kujenga misingi ya kuweka mazingira rafiki kwa wafanyabiashara na wazalishaji ili kujenga au kuendelea kujenga msingi wa ushindani katika biashara na endelevu kwa viwanda na huduma. Kwa kuzingatia faida za mahali tulipo kijiografia na rasilimali zilizopo hapa nchini, tumeendelea kwa vitendo kutafsiri maono ya Mheshimiwa Rais, ilani ya Chama cha Mapinduzi na uongozi wake kuelekea kuangalia ama na kutafsiri vitendo ama nyenzo muhimu ambazo zinaweza zikatufikisha kwenye malengo yetu ya Dira 2020 na 50, ambayo kimsingi asilimia 70 ya utekelezaji wake unategemea sana sekta binafsi. Kwa hiyo uwepo wa sekta binafsi hapa umenifariji sana kuona kwamba wadau wanashiriki kikamilifu, sio kama watazamaji, lakini kama washiriki wa kweli katika safari yetu ya Dira 2020 na 50. Sera na mikakati na mipango mbalimbali ambayo inasimamiwa na sekta ya viwanda na biashara ili kuwa na maendeleo, mageuzi thabiti na mchango katika uchumi wa taifa utategemea sana wazalishaji wa bidhaa zetu.
Kwa Tanzania maono haya yanaenda kikamilifu kabisa na Dira ya Maendeleo ya 2050 ambapo kama ambavyo nimesema ilianza kutekelezwa tarehe 1 Julai, na kwa kufikia malengo haya makubwa tunahitaji kama nchi kuwa na wastani la pato la mtu mmoja zaidi ya kuzalisha pato la mtu mmoja la dola ya Marekani 7,000 ifikapo mwaka 2050, huku ikijenga uwezo wa kuzalisha bidhaa bora zinazoshindana katika masoko ya ndani, ya kikanda na ya kimataifa. Kwa kuzindua nembo hii, matumizi ya nembo hii ya Afrika haimaanishi bidhaa zetu haziwezi kwenda nje ya Afrika, kwa sababu standard zetu au viwango tunazozitumia bado zina ubora na zinatoa vigezo hivyo hivyo. Afrika inakabiliwa na mabadiliko makubwa katika ushirikiano wa kiuchumi wa kikanda. Tunafahamu imeanzishwa eneo huru la biashara bara la Afrika maarufu kama AfCFTA na kumeunda eneo kubwa zaidi la biashara huru duniani, na tunafahamu pia zipo katika hatua zinazoendelea ARSO ambao wanasaini MRA, hati ya Memorandum of Understanding na AfCFTA, lakini pia ARSO na sisi kama wanachama kama nchi wamesaini MOU na International Organization for Standardization. Hii ina maana gani kwa Tanzania? Sisi kama Tanzania kupitia Shirika la Viwango Tanzania ni wanachama wa ARSO ambao wana wanachama katika bara la Afrika nchi ya 44. Kwa sisi Tanzania tunaendelea kuwafungulia soko wazalishaji wa ndani waweze kufikia katika masoko hayo.
Ni kwamba bidhaa zetu ziwe na alama moja ya bara ikijumlishwa na alama ya nchi, ndio tujue kwamba hizi bidhaa zimezalishwa Tanzania ama zimezalishwa Afrika Kusini. Sasa ukiona hizo alama mbili unajua hizi ni bidhaa za Afrika, na zikiwa na hizo alama, vizuizi mipakani ziwe zimetolewa. Hicho ndio cheti tunataka kutumia kwa maongezi yetu. Shirika la ARSO iko na mifumo 11 ambayo hiyo 11 ina alama zake. Hizi alama inategemea ni bidhaa aina gani umezalisha. Kuna zile ambazo zinazingatia mazingira, ambazo zinajumlisha pia mambo ya kuhakikisha wafanyikazi na wazalishaji wanafaidika. Alafu kuna hizi sasa ambazo ni za bidhaa zenyewe, na hizi zinakuwa na alama hizo mbili.